Kipindi cha pili awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF.
Wahenga waliwahi kunena, umasikini sio kilema, wakiwa na maana umasikini sio kitu cha kudumu na unaweza kuepukana nao iwapo mtu ataongeza jitihada katika kufanya kazi. Kutokana na hilo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliona kuna haja ya kuwawezesha wananchi kiuchumi kote bara na visiwani ili waweze kupambana na umasikini, kujitegemea na kuchangia katika maendeleo ya taifa. Ndiyo maana serikali iliamua kuanzisha mpango wa kunusuru kaya masikini kwa maana ya TASAF mwaka 2000.
Sisi kwa upande wetu TASAF, kila tunapokuja tunatoa elimu kwa walengwa wetu. Walengwa wetu ni watu wazima, kila mmoja na uelewa wake. Kwa hivyo tupo katika kuwalea wazee wetu kuhakikisha kwamba aidha zile pesa wanazitumia kwa yale malengo ambayo yalikusudiwa na TASAF, lakini tunawaelimisha wasisahau kuwapeleka watoto wao kliniki ambao wale chini ya umri wa miaka 5 mpaka kuanzia chini ya umri wa miaka 5 mpaka miaka 5, lakini kwa wale waliokuwa shule basi waendelee kwenda shule. Tunaendelea na zoezi la malipo kwa kaya maskini katika shehia Mwange. Zoezi hili limekwenda vizuri sana.
Siku chache zilizopita tulitembelea wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, na kukita kambi katika shehia ya Muwange ili kujionea kwa macho yetu ni kwa namna gani hali za maisha ya wananchi katika shehia hiyo zilivyoimarika kutokana na uwezeshaji unaofanywa na TASAF.
Mimi Makame Hamisi Ali bracket Makame Hiari, sheha wa shehia Muwange, kuhusu mradi wa TASAF umenusuru kaya maskini katika shehia yangu kwa uzuri zaidi, kwa sababu wale watoto waliokuwa waendi shule pia vile vile wamejaribu kwenda shule, wana huduma za afya vile vile wanakwenda kuna huduma vya afya vile vile kliniki. Na mradi huu kwa sababu tuna mradi wa miti uliokuwa mkubwa hapo sasa hivi, alafu mradi umewanufaisha wananchi wangu wa Muwange kwa kiasi, kwa sababu hata kupata elimu wamepata elimu, wengine wanajishughulisha habari ya mboga mboga kwa mradi huu huu, wengine wafugaji kama mabata, mbuzi kwa mradi huu wa TASAF.
Sheha wa shehia ya Muwange alitunong'oneza kuna baadhi ya wananchi walikuwa wakiishi maisha dhalili mno, wengine walikuwa hawana hata pa kukaa. Hili swala ni kweli? Eti mama.
Pakukaa ndo hapa, ndo hii nakaa, bado wenyewe ndo huu nakaa, sendi kulala majumbani, nalala humo humo nyumbani mwangu, ndo faida yangu.
Nilikuwa sina hata umiliki wa kukaa, nilikuwa naishi katika nyumba chumba kimoja tu. Kwa vile TASAF iliweza kuniwezesha nikaingia kwenye huu mradi, nikajishughulisha na kufanya biashara. Yaani kwa kula biashara ile ninayoiuza, pesa nyingine natumia kwa chakula, nyingine nanunulia wanangu uniformu, nyingine nazidunduliza mpaka zikafikia hatua kununua mfuko wa saruji, nikaanza kupiga matofali, nikaanza kuivuta hii nyumba yangu.
Nataka niseme kutoka kwenye kaya maskini, kutoka kwa walengwa kupitia TASAF, nimefurahi sana.
Hawakukosea wale wanaosema ukimsaidia mwanamke umeisaidia familia, jamii na taifa kwa ujumla.
Kina mama tutawapa kipaumbele maalum kwa sababu tunatambua ukimsaidia mama umesaidia jamii, umesaidia familia. Kwa hivyo sisi tutakuwa na mipango maalum ya kuwasaidia kina mama. Nguvu za ziada ziwekwe kwa kina mama.
Hata sisi hilo tulilishuhudia kwa macho yetu katika shehia ya Mwange, namna kina mama walionufaika na mpango wa TASAF jinsi walivyo msaada mkubwa kwa familia zao.
Kutokana na mpango wa TASAF tumefaidika na mengi tu, maana tunanunulia watoto fomu, tunanunulia mabuku.
Watoto wangu wanasoma, nashukuru siaba, wanakwenda skuli wakasoma vizuri, napata mafanikio, nashukuru kwa kweli.
Wapo ambao kwa sasa maisha yao yameinuka na kuimarika kwa kiasi kikubwa, ambapo kupitia TASAF wamefanikiwa kuwa wajasiriamali wa kutumainiwa.
Hapa mnaponiona mimi nimefika mpaka Dar mara mbili kwa ujasiri wa mali kwenda kuonyesha Ujasiri wa mali yangu niliofanya.
Nafuga wanyama wangu kama hivyo hapo, nanunulia chakula, naweza kununua mapumba ya watoto wadogo wale wachanga nanunua kwa polo shilingi 40,000, na wale wakubwa nanunua kwa polo shilingi 45,000, yanatofautiana maana nanunua.
Na vile vile pia ni mkulima ambao ukulima wangu pia pesa za TASAF ndizo zilizoniwezesha kufanya mradi huo wa ukulima. Yaani nimelima viazi vitamu heka 2, lakini viko kidogo na nje ya hii shehia yangu, viko katika shehia Chutama.
Hivi wale ambao hawaamini kile kinachofanywa na mradi wa kunusuru kaya masikini kwa maana ya kubeza, tuwafikiriaje?
Wao hata sijui nawafikiria kama vipi. Mimi nafikiria ni mzuri sana. Kwa sababu kutokana na hali wengine tulikuwa tale maisha pa kukaa hatuna kitu, kipata zile wenyewe pesa moja unakula, moja anatafuta mambo ya muhimu, unaweza kupata sehemu ya kujihifadhi na watoto.
Sihaba alhamdulillahi rabbil alamina, watu wa TASAF kutuwezesha, na Mwenyezi Mungu awajalie na salama ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Sasa na yule anaobezi hajaingia katika mtandao kama huu. Akishaingia katika mtandao kama huu, naona naye ataufagilia na kuupenda naye awemo katika mtandao.
Kumekuwa na tetesi kuwa masheha wamekuwa wakiwaingiza kwenye mradi wa kunusuru kaya maskini TASAF ndugu zao na jamaa zao. Hili ni vipi? Eti sheha wa shehia Muwange.
Ndani ya shehia yangu mimi nadhani hakuna tetesi hizi kwamba wanaingizwa wale waliokuwa wangu mimi, wanaingizwa wale walengwa iliyozungumza TASAF kwamba hao waingizwe, lakini kwa kwangu mimi kwamba namchukua huyu jirani yangu au mtoto wangu, hiyo hakuna kwangu mimi. Nimewalenga hasa kuhusu wajane na wale waliokuwa mazingira magumu katika TASAF. Hawa wana 232 waliofaidika katika mradi wa TASAF.
Mbali na kutoa shukrani za dhati kwa TASAF, wanawake wa shehia ya Muwange walituaga kwa kumtumia salamu Rais wa ZANZIBAR na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Namtumia salamu Rais wetu Hussein Ali Mwinyi, Mwenyezi Mungu ajalie aweze kuwezesha.
Kazi inayofanywa na TASAF ni ya kutukuka. Tumetoka mbali. Tanzania.